Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Sheikh hujafunguli Sheikh Hamid, hujafungulia kamera.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu.
Ulikubali kwamba utafungulia kamera, anaanza kurekodi. Naam, endelea. Haya, endelea kaka.
Na man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema za ukamilifu zinamustahiki Mwenyezi Mungu Jalla dhul ula wal kibriya, Mungu ambaye tunayemtaka msamaha, tunayemtaka msaada, Mungu ambaye tunajikinga kwake kutokana na shari za nafsi zetu, pia shari za matendo yetu maovu, tukisema kwamba yule ambaye aliyeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kumpoteza, na yule ambaye baada ya kujiwa na uongofu kisha akakengeuka kufuata, huyo hatopata wa kumuongoza. Tukishahidilia kwamba Mungu ni umoja na bila shaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja pia ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani za Allah zimwendee yeye pamoja na sahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote ambao watakaofuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao Waislamu wazuri, Allahumma amin. Ndugu zangu ambao mnaonifuata kwa sasa, kama ilivyo ada yetu sisi tunapotaka kuingia kwenye mada kabisa kuzungumzia jambo fulani, tunaanza kutoa miongoni mwa tambihat au nasaih, na hizi tambihat, ukumbusho au nasaha, ni mambo ambayo yanayomsaidia mtu moja kwa moja kuielewa mada au madhumuni yale ambayo tutakayokusudia leo kuyazungumza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Awalan, jambo la kwanza katika ushauri na ukumbusho ni al-i'tisam, umoja au mafungamano. Dini yetu ya Uislamu imetufunza na imetushajaisha sana kuwa pamoja, kuto kutengana, na haya yanapatikana ndani ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ali Imran aya ya 102 mpaka 103. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza ya kwamba a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana ila akhir al-aya. Aya hizi mbili Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya ya kwanza anatueleza kwamba enyi waaminifu, mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na asifi yoyote ila amekuwa Muislamu mzuri. Yaani mtu asifikii kwenye hali ya kufariki ila ameshauweka Uislamu wake sawa sawa. Kisha aya ya kufuatia akasema kwamba nashikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja na wala msifarikiane, kusudia kwamba watu washikamane, watu wasitengane. Na zipo aya nyingi zimekuja, Allah subhanahu wa ta'ala pia aeleza kwamba watu wakizozana na wakitofautiana nguvu zao zitaondoka, na mfano wa aya zingine kama vile hizo. Qala Ibn al-Hatim au Ibn Hatim au Abi Hatim, anasema Abi Hatim ya kwamba ana Abdullah wa huwa Ibn Mas'ud. Abi Hatim ananukuu anasema kutoka kwa Ibn Mas'ud, anasema ya kwamba Ibn Mas'ud amesema ittaqullah haqqa tuqati, yaani anafasiri haya maneno, anafasiri aya hii akisema kwamba aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ittaqullah haqqa tuqati, qala, anasema kwamba an yutaa fala yu'sa, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, ukweli wa kumwabudu Allah ni Allah atiiwe na wala asiasiwe, yani watu wamtii Allah na wala wasimuasi. Hii ni kauli ya Ibn Mas'ud, anaeleza kutokana na kauli hiyo ya kwanza, aya hii ya kwanza ambayo tumeizungumzia, yani wanadamu wamche Allah subhanahu wa ta'ala, wamtii Allah na wala wasimuasi. Alafu akaendelea akisema kwamba wala tamutunna ila wa antum muslimun, anasema ay hafidhu ala alislam, ya kwamba na msifi isipokuwa mmekuwa Waislamu. Maana yake ni kwamba watu wahifadhi, watu waulinde Uislamu wao. Leo yako mambo ambayo tunaingia binadamu, mtu anajikuta ameingia kwa haya, ameingia kwa haya, mpaka Uislamu wake ambao ulisababisha wengi ambao waliohifadhi dini hii kupoteza maisha, yeye ameurithi Uislamu huyu kwa njia ambayo ni nyepesi sana, anaupoteza kwa thamani ya kitu kidogo tu. Kwa hiyo kumcha Allah vilivyo na mtu kufa aliyekuwa ni Muislamu ni kujitahidi katika maisha yake mazima adumu huku akiuhifadhi na kuulinda Uislamu wake, yaani akichunguza yale mambo ambayo yanaweza yakamtoa nje ya dira ya Uislamu, hayo akayaacha, na yale ambayo yatakayomsaidia kummakinisha na kumtia sawasawa katika Uislamu, hayo ndiyo ashikamane nayo. Thaniyan, jambo la pili ambalo ni ukumbusho ama tambii, annahyu an tafarruq, kukataza au katazo la kufarikiana. Kwenye aya ambazo zimetangulia, Allah subhanahu wa ta'ala akatuonesha watu tuwe pamoja. Kinyume cha hayo, ina maana Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza watu kufarikiana, kwa sababu watu wanapofarikiana wanapunguza nguvu zao na wanaweza kujikuta kwamba wameingia katika mengi, na ndiyo haya ambayo leo tunayashuhudia kila mara. Kwenye jambo hili imekuja katika Sahihi Muslim hadithi ya Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu au anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha Yarda lakum thalatha. Katika hadithi ambayo tumetaja silsila ipo kwenye kitabu cha Sahihi Muslim, anasema ya kwamba Abi Huraira anasema ya kwamba amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu lake ya kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala yarda lakum thalatha, Mungu anakuridhieni mambo matatu au amekuridhieni mambo matatu. Wa yaskhatu lakum thalatha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukiza au amekatazeni mambo matatu. Yani kuna haya matatu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia watu, yani washikamane nayo, na mengine matatu Allah anayachukia na kuwakataza watu waachane nayo. Miongoni mwa hayo akasema ya kwamba yarudha lakum, anakuridhieni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hayo matatu. Jambo la kwanza ni antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, Allah anakuridhieni pindi ambapo mtakapomwabudu au katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na anayaridhia ni nyinyi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala msimshirikishi na chochote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, na jambo la pili ni nyinyi kushikamana kwenye kamba moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala msifarikiane. Na jambo la tatu, wa an tunasihu au tunasihu man walahu Allahu amrakum, ni kunasihiana au kushauriana kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa majukumu kwenu. Haya mambo matatu ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia: kumwabudu Allah, kushikamana na pia kupeana nasaha, na hasatan kwenye njia ambayo imekusudiwa ni ya wale ambao wako na mamlaka juu yenu, wale ambao wanaokuongozeni. Na haya yanatokea sana kwetu sisi binadamu. Fulani kafanya hivi, ajifanya yeye ndio kiongozi, anajua sana, anafanya hivi. Haya amekataza Allah. Allah anaturidhia pale ambapo mtapomuona ndugu yenu akiwa juu yenu, akiwa kiongozi wenu kafanya makosa, msogeleeni na mumnasihini, muonesheni Allah anataka hivi, Allah hataki hivi. Huenda kwa nasaha iliyokuwa nzuri akasogea na akarekebika. Leo kwa nini wale ambao tuko nao kama vile viongozi, kama vile jamaa zetu, tunaweza tukawaeleza mambo kila siku, lakini hawasikii wala hawaelekei? Inaonekana ya kwamba uslubu wa kuwafikishia watu ni mbaya sana. Yaani mtu anajitolea kufanya jambo, lakini jambo hilo kwenye moyo wake kuna lingine. Yaani anadhihirisha kitu, lakini kuna kingine ambacho ameficha ambacho ni kibaya zaidi kile ambacho yeye kadhihirisha. Ndio unakuta watu wanakwenda kuwanasihi viongozi wao, lakini huku wakiwa na zingine agenda kashe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo kama vile hayo hayataki. Mkienda kumnasihi mtu kwa roho iliyokuwa safi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Mungu atafungua kifua cha yule ambaye unayekwenda kumnasihi. Lakini ukienda kumnasihi ndugu yako au kiongozi wako, lakini uko na kitu ambacho umeficha, na ndio pale ambapo unayafikisha mambo lakini watu hawaathiriki. Na hayo yanapatikana hata katika mujtamaa wetu leo. Utakuta mahutaba, watu ambao wanaohutubia katika misikiti mbalimbali, katika sehemu mbalimbali, mtu anazungumza mambo lakini hayaleti athari. Kwa nini? Ni kwa sababu yale ambayo anayazungumza, Allah atuhifadhi na hali hiyo, utakuta kwamba anazungumza jambo lakini kwenye roho yake kuna kitu ambacho ameficha, na haya yanakuwa yanapunguza athari, kwa sababu Uislamu umetuonesha kwamba yale ambayo unayazungumza kwanza ni wewe ndiye muhusika wa kwanza. Huwezi ukamwambia mtoto acha pombe alafu wewe kakuona usiku unakuja unalewa. Ni kwamba hii kauli yako haiwezi ikamuathiri, lakini unamwambia mtu acha hichi na anaona kwamba wewe ndio wa kwanza kuacha kitu hicho, kauli hiyo inaweza ikamuathiri. Kwa hiyo haya ni mambo matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yanampendeza, anayafurahia: kumwabudu, watu kuwa pamoja na kunasihiana katika njia iliyokuwa sahihi. Ama mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na hayataki, Na Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo haya kabisa yanamchukiza. Ni miongoni mwa haya ambayo aliyataja hapa Abu Huraira, akasema kwamba jambo la kwanza ni qila waqala, ilisemwa, nilisikia, alisema. Haya mambo ni mambo ambayo leo yanauharibu mujtamaa wetu. Yaani mtu hawezi kukuletea mambo sahihi kwamba bana fulani kanambia hivi. Hapana. Unasikia tu mtu anakuja bana, mimi nimesikia kuna habari ambayo inazagaa kuhusu fulani. Habari inazagaa kuhusu fulani, unaielewa? Habari inazagaa kuhusu fulani, umeshaifuatilia, umeshaichunguza? Allah Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwamba ndani ya Qur'an, aya hii ni mashuhuri, watu wengi wanaifahamu. In ja'akum fasiqun binaba'i fatabayyanu, akikujia mtu fasik, yani mtu mwenye kuleta habari, Allah kamuita fasik. Fatabayyanu, wekeni, yani tafuteni ubainifu wa habari hiyo. Kwa hiyo qila waqala, nilisikia alisema fulani, hili ni jambo ambalo Allah analichukia na linamkiraisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu kwetu sisi kujirekebisha. Na jambo la pili, kathrata sual, kuuliza sana. Yani kuna mtu anaweza kuwa jambo ameshalifahamu, lakini akimuona mwalimu mwingine anauliza, akimuona huyu anauliza. Wewe mpaka uwaulize hao walimu wote unakusudia nini? Ndio yale ambayo tumezungumza mwanzo, ni kuna kitu ambacho kiko ndani ya roho yake, yani anataka mtu mmoja atereze tu. Ah, mbona fulani aliniambia hivi? Sasa wewe fulani ameshakwambia na wewe unamwamini huyo mwalimu ambaye amekueleza hayo mambo, kwa nini umuulize mwingine, umuulize mwingine? Ndio yale ambayo watu tunakwenda tunayafanya, lakini kwenye roho zetu kuna kitu ambacho hakipo sawa, na haya ni mambo ambayo Waislamu inabidi kuyarekebisha kabisa. Kwa hiyo kuuliza sana ni mambo ambayo yanamkeresha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio vibaya kuuliza, lakini unapouliza muulize mwalimu ambaye unaye uhakika naye wa elimu yake na pia una uhakika naye wa uchamungu wake, kwa sababu huyu mtu atakujibu sawa na dini inavyozungumza, hawezi kujibu sawa na matakwa yake. Lakini wewe ukienda kwa mwalimu yoyote, walimu wako wengi, lakini je, mwalimu ambaye umekwenda kumuuliza ni mwalimu ambaye unaamini kweli ana elimu? Ndiyo, ana elimu. Ni mwalimu ambaye unavyoona uwazi wake anajitahidi kwenye masala ya dini? Ndiyo, alhamdulillah, muulize alafu utosheke. Lakini leo namuuliza huyu, kesho namuuliza huyu, maswali mengi. Haya mambo ndiyo yanakwenda yanauvuruga Uislamu wetu, na ndiyo maana unakuta leo rududu zimekuwa nyingi. Huyu amemuuliza huyu, huyu akajibu hivi, sauti ya huyu anapelekewa huyu, na huyu anasema hapana, mimi siwezi kukubali, na yeye anasajili nyingine anamtumia huyu. Yani imekuwa ni mambo ya ajabu katika mujtamaa wetu, na haya mambo hayakuthibiti katika ndugu zetu. Ndugu zetu, kama ni mtu mjuzi mwenzake amefanya jambo ambalo yeye anaona kwamba ana ujuzi zaidi ya lile, anaelewa vizuri, ima anamuita kumnasihi, bana, mimi nimesikia umesema hivi kwenye masala haya, umesema kwenye masala haya, haya masala mimi nimeelewa hivi. Wanafanya munakasha wa ilmu, na pale kama wote kweli wakiwa ni wacha Mungu, watu wazuri, wanaelekezana na baadaye wanapata muwafaka, na yule yule ambaye aliyefutu lile swali kama akiwa mcha Mungu anaweza pia akarudi kwa wale wale ambaye aliyewaambia na akawaeleza uhakika, bana, mimi baada ya kupata tabayun alhamdulillah nimezungumza na ndugu yangu, nimepata uhakika. Kwa hiyo yale masala ambayo niliwaambia hivi, hapana, usahihi ni hivi. Yani mtu unasahihisha kwenye njia iliyokuwa nzuri, lakini leo huyu amefanya hivi, mwingine anapiga hivi, yani watu wanakuwa wanakomoana. Dini ya Allah inakwenda wapi? Haya ni kwa sababu ya nini? Watu wamekithirisha kuuliza, tena kuwauliza wale watu ambao hawana imani kabisa kwamba wana elimu na wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, idaa'at almal au idaa'at almal, kupoteza mali, kupoteza uwezo ambao mtu uko nao. Muislamu, Allah amekuruzuku, amekupa kitu kidogo, lakini unakifanyia ufisadi. Yuko mtu anaweza kukubali achukue dola 1000 aende kufanya ziara tu sehemu fulani, akae na jamaa zake na rafiki zake, wanakula, wanakunywa, wanaona venye kupita, lakini kuna sehemu ambazo wamekaa mayatima wanakosa hata tonge moja la kula asubuhi.
Yeye anakwenda kula starehe. Hii ni kupoteza pesa, na haya mambo anachukiza, yani mambo ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini usitaki wewe upate faida iliyokuwa kubwa kwenye kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha? Kwa hiyo mimi nadhani haya mambo matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala imeonekana kwenye hadithi hii ya kwamba ni mambo ambayo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema miongoni mwayo ni qila wa qala, yani kupeleka habari bila kupata uhakika, alafu kuuliza uliza sana, alafu jambo lingine ni kupoteza mali ambayo amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyosema wana wachuoni kwamba sisi ni mawakala wa Allah, sisi ni waweka hazina wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akielewa kaida hiyo anaweza akajitahidi na akalinda kile ambacho alichokipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaha ziko nyingi, ama twende kwenye nasaha ya mwisho kabla tujaanza kwenye mada yetu. Nasaha ya mwisho ni kwamba mimi kawaida huwa napenda kujianzia mfano kwangu. Haya ambayo nataka kuyazungumza ni kwamba mimi huwa sitaki kila mara kile ambacho nataka tukizungumza ikawa ni sababu ya watu kufikia kwenye hali mbaya. Hilo jambo huwa ninajitahadhari sana, na ndio maana kila mara ninapozungumza huwa ninaanza kuzungumza jambo hili kwamba mtu asipitii ngazi ya maneno yangu ambayo nimeyazungumza kwenda kufanya yale ambayo alikuwa anayakusudia, ili mimi silitaki. Na nimeshawahi kuona hata baadhi ya watu mtu yuko anazungumza masala ya dini, kisha watu wanahitaji baadhi ya maneno yake. Yaani mtu mfano hapa dada yetu shehe wetu yuko anarekodi, anaweka mtandaoni, watu wanasikia yale ambayo anayazungumza, lakini wanahitaji baadhi ya maneno tu ili kupiga watu kombora au kutaka kufitinisha watu, alafu anakuja na kata yale maneno anaweka mtandaoni au anamtumia fulani, anakuwa anasema huyu alisema hivi, ngoja mimi nimrudishie hivi. Muachieni asikilize mwanzo nilipoanzia mpaka mwisho nilipoishia. Nadhani anaweza akapata kitu fulani, huyu mtu alikuwa anakusudia hivi na huyu mtu amefikia kuna mtu ambaye anapozungumza masala ya dini kwanza anaweka wazi, lazima mtu ayaweke wazi, alimu huyu alisema hivi, huyu alisema hivi, huyu alisema hivi, lakini mwisho yeye anakuja kutoa sawa na mimi sawa na yale ambayo nimeyakusanya, nimeona kwamba mimi naamini kwenye kauli hii. Lakini kwanza watu wameshaelewa kwamba haya na haya yote ni katika dini, kwa sababu ukichunguza ndugu zetu ambao waliotutangulia, maulama ambao waliotutangulia, sawa na haya madhehebu manne ambayo tu leo ndio yako muntashira, madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, Shafi'i, Malik, Hanafi, yani madhhabu ya Abi Hanifa, ni kwamba hawa watu hawa wale ambao waliobahatikiwa kuwa kwenye wakati umoja walikuwa wanatembeleana, huyu yupo kwenye madhehebu yake na huyu yupo kwenye madhehebu yake, lakini wote kuna sehemu wanakutania, wanatembeleana, na huyu akiwa kwa huyu anakwenda sawa na yale ambayo mwenzake yuko nayo, wala hakuja kumwambia mimi lazima ufuate haya ambayo mimi niko nayo, kwa sababu anaelewa huyu mtu ni mujtahid na huyu ni mujtahid. Na yako mambo katika dini ni mambo ambayo yanakuja kwenye ni masaili ya furu', mambo madogo madogo katika masala ya fiqhi ambayo maulama wamejitahidi kwayo, na hayo ndio tunayanukuu, alafu tunawafikishia watu. Wewe ukiona kwamba huyu mtu labda hii ibara au haya maneno yeye hakuyaelewa vizuri, ni vizuri wewe mtafute, bana, huyu mzungumzaji ni nani? Nipenye namba yake. Bana, ingia mtafute, mzungumze, mfanye munakasha, mnaelewana, alafu baadaye mnafanya kitu kizuri. Na kwenye tukielekea kwenye hali hizo, ndio Uislamu unakwenda sehemu nzuri. Ndugu zetu walikuwa wanakosoana, wanapeana yambi, wanayambiliana kwamba alhamdulillah umenisaidia. Lakini leo kwa kuwa mtu unamkosoa kwenye njia mbaya na yeye anareagir vibaya, alafu anakuwa mkakamavu, hakubali. Kwa nini? Kwa sababu umeshamkosoa mbele za watu na yeye anatafuta engo ambazo atakazopitia ili kujilinda, na huyo sio Uislamu. Imam Malik Allah amrehemu, ni kwamba alikuja kuulizwa, kama sikusahau, ni Imam Malik alikuja kuulizwa masala takriban 40. Kwenye hayo maswala 40, kama sikusahau, atakuwa alijibu Alijibu kama mangapi? Allahu musta'an. 30 na kidogo yakawa yamebaki. Sasa ana mimi bana, kaumu yangu, watu wangu huko ndio wamenituma na haya masala nije nikuulize. Sasa nikirudi nitawaambia namna gani? Kawaambie, anawaambia kawaambie kwamba imamu nisema haya mambo hayafahamu, na hilo jambo kwetu sisi halipo, kwa waalimu wa leo halipo. Mtu kila suali atakaloulizwa yeye analijua. Wewe una elimu gani kuliko elimu ya Imam Malik ambayo kaja kuulizwa masala akafutu baadhi akaacha baadhi, na inawezekana kwamba alikuwa anayafahamu yote, lakini ili aache mafunzo kwetu sisi ambao tunakuja baada yao, kwamba mtu hawezi kujifanya kwamba yeye anajua kila kitu. Ni lazima mtu uwe na mipaka. Leo sisi ni wanafunzi, wallahi billah, tunakwenda kumuuliza swali mwalimu Sheikh daktari huyo, tunaenda kumuuliza swali ya mimi nilikuwa napata tatizo kwenye hili, anakwambia hapana, nenda kwa fulani. Kwa nini? Anaelewa kwamba yule ndio muhaddith na hili jambo linakwenda sawa sawa na hadithi. Kwa hiyo nenda muulize fulani, yule ndio takhasusi yake. Labda huyo yeye ni faqih, yeye ameingia amebobea kwenye masuala ya fiqh au masuala ya aqida, lakini unakuta leo mtu akiuza masuala ya hadithi anajibu yeye, akiuza masuala ya sira anajibu yeye, na wako watu wengine ambao anaweza kusema nenda kwa fulani ili aweze kukujibu vizuri, kwa sababu mimi sina tahasusu hiyo. Na hilo leo limepelekea umma kuharibika. Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe tuwe ni watu wazuri ambao tunaposoma Uislamu wetu tuufikishe kama jinsi walivyofikisha wengine waliokuwa kabla yetu. Mada ya leo ambayo nitaizungumzia bikulli ikhtisarin baada ya kutoa hizi tambihat, akiniwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, na namuomba Allah aniwezeshe nifikishe hili ambalo nimelikusudia leo kwa uwazi kabisa, na iwe ni manufaa kwangu mimi na kwa wale ambao watakao tusikiliza siku ya leo. Hajru almuslimi, kumuhama au kumtenga, au sawa na jinsi ndugu yetu alivyotengeneza mada hiyo, akasema kwamba sawa jinsi ilivyo kwenye unwan, nani katika Uislamu tunastahili kumuhama au kumtenga au kumpuuza? Yote ni maneno ambayo ni mufradati, yanaingiliana. Mtu kumtenga, kumpuuza, kumuhama, yote yako sawa sawa. Kwanza, nini maana ya hajru? Hajru maana yake nini? Nini maana ya kuhama? Ili tuweze kuelewa vizuri. Ambaye mtu akikumbana na mambo kama vile haya ajue kwamba mimi nimehamwa, mimi nimetengwa, mimi nimepuuzwa. Alhajru maana yake ni, watu wa lugha wamefasiri kuwa maana yake ni atarku, ni kuacha, au al-ibtiad, kujiweka mbali, au al-qat', au kukata kabisa mawasiliano, au almailu an, kumili upande mwingine, au al-i'rad, au kupuuza. Yote haya maneno yanakuja yanaingiliana, yanaleta tafsiri ya maana ya hajr, kuhama, kuacha, kutenga, kumili. Yani mtu unapomili upande mwingine, mwenzako amesimama hivi, wewe unamili upande mwingine, ni kama vile umemtenga, umemwacha, umempuuza. Tafsiri ya pili ya istilah, yani itifaqi ya watu wa elimu, nasema ni itifaqi ya ulama, ndio tafsiri ya istilahi. Wanasema kwamba huwa i'rad au mufaraqa insanun li akhar fi albadani au alqalbi au allisan, ni kupuuza au kutenga, ni mtu kumpuuza mwingine au mtu kumtenga mwingine kwenye mambo yafuatayo, ima kimwili ama kiroho ama kwa ulimi. Kimwili kivipi? Kimwili ni kwamba unamwona mwenzako ameikaa sehemu, wewe haukai hapa, unatoka unakwenda sehemu nyingine. Haya mambo yapo. Kuna watu ndugu wameikaa wamezozana kidogo tu, mimi siwezi kukaa na yeye, haiwezekani. Kwenye yeye akikaa mimi sikai. Hiyo ni hajr, hiyo ni kuhama. Yaani ukimuona amekuja sehemu kwenye majlis, hata kama ni sehemu ya familia, akikaa yeye wewe unaenda kule nyuma, akikaa upande wa kulia unaenda upande wa kushoto. Hii ni hali ya mtu kumuhama mwenzake kimwili, yaani hataki wagusane, hataki wasogeleane. Alqalb ni mtu kumpuuzia kiroho, yani kuchukizwa na yale ambayo mtu anayafanya. Yani mwenzako anafanya jambo, wewe unakaa unasema huyu mimi kuna siku mimi, yani umechukizwa mpaka kwenye degree ya mwisho kwenye roho yako. Kila unapomuona huyu mwenzako roho zina mpaka unasema mimi nasikia kichefuchefu kumuona. Ulimi ni mtu kushindwa kumsemeza mwenzake. Zote hizi ni aina za kuhama au kutenga au kupuuza. Mtu akimwona mwenzake, tumesema Waislamu tutoleane salamu, ukimuona unapita. Mwenzako anakutolea salamu unakaa kimya. Au mtu anafika anakuuliza, jamaa, mimi bana nilikuwa unielekeze hivi, haujibu. Tayari hiyo ni kumuhama au kumpuuza mwenzako kupitia ulimi. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya neno kuhama. Sasa mada yetu ni kwamba ni nani katika Uislamu tunayo ruhusa sisi Waislamu kama vile Waislamu kumuhama au kumpuuza au kumtenga kabisa. Ni mtu wa aina gani? Mwanzo nimesema kule kwamba watu wasichukulie ngazi yangu ya haya maneno kwamba waende sasa wakamilishe yale ambayo walikuwa wanayakusudia, kwa sababu haya mambo ambayo ninayazungumza yako na mizani katika dini. Na ndio maana kila mara mimi ninapozungumza huwa nafanya muraja, yani nachukua kauli nairejesha kwa watu wenye elimu wa mji huyo, kwa sababu leo mimi naweza nikafanya qaid, yani naweza nikachukua sura kwamba mtu ambaye anayefaa kupuuzwa kidini ni mtu ambaye yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, nikatoa tasawura ambayo iko am. Sasa wana wachuoni wa nchi fulani au wa mji fulani, wao wamefanya kaidi nyingine kutokana na mazingira ya mji wao. Bana, sisi mji wetu mtu ambaye anastahili kuhamwa ni mtu ambaye yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo sisi ndio maana kila mara tunapozungumza, kwanza tunatoa tafsiri ambayo ni ya majumua, tafsiri ambayo ni ya kwa pamoja, alafu tunawaambia sasa rejeeni kwa walimu ambao mko nao katika miji yenu. Kama wewe ni mtu wa Burundi, rejea kuna majlisi ya ulama wa Burundi. Kama wewe kweli umekusudia kwamba mimi ili jambo kuna watu ambao nataka niwahame kwa sababu ya labda ya maovu yao, sawa kisi tutavyofasiri baadaye, au ni watu wa bid'a au ni makafiri, mimi nataka sasa niwahame. Nenda kwa maulama wa mji wako uwaeleze, mimi bana nimekasirikishwa na vitu fulani fulani. Ni kaidi ipi ambayo sisi tuko nayo katika mji wetu ili tuweze kumhama mtu? Mimi kila mara huwa nawarudisha watu kule ili pastokei ule mzozano. Lakini wale ambao ni majlis ya viongozi wa dini katika mji wako, katika nchi yako, wao ni watu ambao wamesoma sharia, wanaielewa, wanafanya pia kaidi, wanasema huyu mtu anafaa, huyu mtu hafai. Hilo jambo ni jambo lizuri sana, na hilo ndio kama watu wangelikuwa wanatumia kama vile kila mara jambo kama vile hilo, Uislamu kama hivi uko sawa sawa na hauna matatizo. Baada ya kutoa tafsiri hiyo, sasa tuoneshe yale ambayo tutakayoyazungumzia. Nimesema ni kwa uchache, lakini ziko baadhi ya pointi ambazo tutakazozungumzia. Mfano, aslu alhajr, asilia ya neno hili kupuuza au kutenga limetokana na nini? Je, ni jambo ambalo limezushwa tu leo watu wamelizusha, au huko nyuma liko na asilia? Alafu tutaingia kwenye aqwalul ulama kutokana na jambo hilo la kutenga. Maulama wanasema vipi? Maulama mbalimbali sawa na nyakati zao wanazungumza nini kwa ajili ya Muislamu kumtenga mwenzake au Muislamu kujitenga na wengine. Alafu tutakwenda kuona anwaa, yani aina au vipengele vya kuhama, ni aina zipi ambazo zilizoko za kuhama. Alafu pia kuna sharti au shurut za kuhama, kwa sababu mtu lazima akamilishe shurutu hizo ndio aweze kumhama mwenzake. Alafu kuna sifa za kuhama ni zipi? Alafu kuna manzil, yani daraja, nafasi ya hili neno katika itikadi ya Kiislamu, na adila ambazo zipo kwenye kitabu na sunna, na athari ambazo zipo katika maswahaba na wale ambao waliotangulia katika dini, ni yapi ambao waliyafanya katika jambo hili la kuhama. Haya ambayo nimeyazungumza hapa, hizi pointi ambazo nimezienimerea hapa, nazungumza kwa uchache, lakini ni mambo marefu sana ambayo labda yanaweza kutuchukua, tukisema tufasiri neno baada ya neno, labda yanaweza yakatuchukua hata masaa 4 au masaa 3, na sisi hapa tuna dakika tu kama vile 45 au lisali moja. Tukaenda moja kwa moja kwenye nukta baada ya nukta ya kwanza ambayo ni maana, tunakwenda kwenye nukta ya pili ambayo ni aslu alhajr, asilia ya neno kuhama limetoka wapi? Min ashhari aladilla ala mashru'iyyati hajr almubtadi'i au tuseme hajr an-nabii sallallahu alayhi wasallama li ba'd ahli al-ma'asi hatta udda hajr an-nabii sallallahu alayhi wasallama li Ka'b ibn Malik litakhallufihi.
Samahani Sheikh Hamid, samahani, tia vizuri kamera yako, inaonekana kama kipande, uonekane sawa sawa.
Naam,
Naam,
tunajua tunatumia simu, wana simu inakwenda upande sana, ni hatari.
hapo safi sana. Endelea.
Hapa ni sawa. Naam, haya maneno ambayo tumetoka kuyasema hapa, wanatueleza wanawachuoni ya kwamba asilia ya neno hili au sheria ya neno kuhama kwa mtu mubtadi, mtu ambaye amezusha katika dini au mtu mwenye kufanya maasi, ili neno kisheria limetokana na yale ambayo aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wana wachuoni wamechukulia neno hili na kulifasiri kwamba Muislamu anaweza akamuhama mwenzake. Asilia ya neno hili wamelitoa kwa kisa ambacho kilichopatikana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hii niweke wazi, ilikuwa ni katika mwezi wa Rajab katika mwaka wa atasi wa Hijri, ilikuwa ni mwaka wa 9 mwezi wa Rajab, ndiyo ilikuwa imeandaliwa vita au ghazwa ya Tabuk. Hii ni vita ambayo wako masahaba watatu ambao walitakhallaf, ambao hawakwenda kwa ajili tu ya upuuzi, lakini wakapata matatizo baada ya wenyewe kutokwenda, kwa sababu wao kawaida ya jinsi hii ilivyokuwa zamani kwa Mtume swalla sallam, wanapoandaa vita masahaba wanakuja, kila mtu aende ajiandae, au kama ni maandalizi ya pamoja wanajiandaa na wanaondoka wanakwenda. Lakini kila mtu alikuwa amejiandaa. Vita hiyo ilikuwa ni vita ambayo wanasema watu wa historia kuwa ni vita ambayo masahaba walikwenda walipata shida kubwa sana, mpaka ilifikia kwa maandalizi jinsi yalivyokuwa madogo na tatizo ambazo walizokumbana nazo kwenye vita hiyo ya Tabuk, mpaka walikuwa tende moja wanapasiana masahaba, yani wako wanapambana kwa njaa ilivyokuwa inawasibu. Tende moja mtu anakata kidogo tu anakunywa na maji anampa mwenzake, sawa na wanavyozungumza watu wa historia. Kwa hiyo walipata matatizo makubwa kwenye vita hiyo. Waliporudi sasa, wako wale ambao hawakuenda kwenye vita, inabidi waende kuripoti kwa Mtume salama, wewe sababu gani? Wewe sababu gani? Wale wanafiki wakazungumza kama vile kawaida yao, mtu anatoa hoja, mimi bana mamangu mgonjwa, mimi bana mke wangu, mimi, kila mtu akatoa udhuru zake. Lakini hawa maswahaba watatu kwa sababu walikuwa ni watu wa kweli, wakazungumza ukweli, kwa sisi kweli tulipuuza tu, shetani alituingia tukawa tumepuuzia, lakini hatukuwa na udhuru wowote wa kisheria. Mtume swalla salama aliwakasirikia hawa watu watatu na akawaamrisha maswahaba wote na Waislamu wote wawahame. Ka'b bin Malik na wenzake wawili ambao mkihitaji majina yao tunaweza tukawafahamisha kwa sababu tumeyanukuu kwenye baadhi ya vitabu vya dini. Lakini ambaye ni mashuhur ni kisa ambacho kinasemekana ni cha Ka'b bin Malik. Sasa baada ya wenyewe kuhamwa, na sawa na historia inavyozungumza na hadithi ilivyoweka wazi kwamba walihamwa takriban siku 50 mpaka amri ikaja kwa mtume na wake zao pia watoke. Yani kila siku baada ya siku walikuwa wanapata shida. Muislamu hakuuzii kitu wala hanunui kitu kwako. Wale watu watatu walipata shida sana, siku 50 wametengwa mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sasa aya ndani ya Qur'an. Allah akateremsha maneno yake kuja kuonyesha kwamba hawa watu kweli ni wa kweli na Allah amewasamehe. Na aya hizi zinapatikana ndani ya Qur'an. Kama mtu atahitaji kuzitafuta anaweza akafungua Suratu Tauba aya ya 117 na aya ya 118. Aya ni ndefu kidogo. Mwisho Allah anasema kwamba wa ala thalathati alladhina khulifu, na kwa wale watu watatu ambao walioshindwa, waliokhalifu kwenda katika vita hiyo. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aya hizi ameonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amewasamehe mtume na wale ambao walikuwa naye katika muhajirina, katika maanswar, na wale ambao waliokhalifu wale watu watatu, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala pia na wenyewe afanye amewasamehe, kwa sababu walikuwa ni wakweli katika maneno yao. Kwa hiyo ndugu zangu, mazingatio ambayo yanapatikana kwenye kisa hichi ambacho ndio asilia ya neno kumuhama mtu au kumtenga mtu ni kwamba mtu katika maisha yake adumu na ukweli. Mtu akiwa mkweli, bila shaka ukweli wake utamfikisha pazuri, hata kama utachelewa kufika. Ka'b katika hadithi ambayo aliyoelezea historia yake hiyo ya yeye kutengwa siku 50, anasema kwamba wanafiki walikuwa wanamfuata, wanamueleza maneno mpaka roho ikawa inaamini kwamba acha basi nende na mimi nikamdanganye mtume kama nilikuwa niko na udhuru, nilikuwa niko na matatizo. Lakini anapambana na nafsi yake. Watu wanakuja, wewe tazama leo umekuwa hivi. Sasa Ka'b akashindana na nafsi yake, akasema mimi nitabakia kwenye ukweli wangu, na mwisho mbingu Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha maneno yake kwa ajili ya kuja kumweka sawa Ka'b bin Malik na wale wenzake wawili ambao ni miongoni mwao. Tazameni sasa kitu ambacho kilichomsaidia huyu Ka'b bin Malik, sahaba wa Mtume sallama, kukaza moyo ni kitu gani? Walipokuwa wanakuja kumweleza hao wanafiki hayo maneno ya kwamba nenda utoe udhuru, nenda ufanye hivi, aliwauliza ni mimi mwenyewe tu? Akasema hapana, sio wewe, wako wengine wawili ndugu zako, yani wewe na wale mmekuwa watatu. Akasema yeye, niambieni ni kina nani? Walipomtajia majina wakamwambia fulani na fulani, akasema basi, kwa kuwa na wenyewe wamesema ukweli na mimi najua hao ni miongoni mwa watu wazuri katika masahaba wa Mtume sallama, basi na mimi niko miongoni mwao. Tazama kitu ambacho pia kilimpa nguvu na yeye kukaza moyo mpaka siku 50 zikaenea, na mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kwa ajili ya kuja kuwasafisha na kuwaweka sawa sawa. Ni kwamba aqwalu za maulama kwa ajili ya jambo hili, baada ya kuona chimbuko limetoka wapi, ni kweli mkisikia mtu anasema kuhama, kuhama, msifikiri kwamba ni jambo ambalo amelizusha yeye. Hapana, ni jambo ambalo alilifanya Mtume swalla sallama, na kwa ajili ya wale ambao waliotakhallaf, wale ambao walioasi, walioshindwa kwenda katika mapambano baada ya kuamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao kwa udhuru zao za kawaida wakawa wameshindwa kwenda, na ndio amri katoka ya kwamba watengwe. Qala Ibn Baz, Ibn Baz anazungumza anasema kwamba almaqudu anna tauba ilaju. Jambo ambalo linaeleweka liko wazi ni kwamba tu tauba, toba bila shaka ni dawa. Kwa sababu ya nini? Toba inaweza kuwa dawa au ponyo. Ukichunguza hawa ndugu zetu Ka'b bin Malik na wenzake walifanya istighfara, wakaomba toba, wakamwambia Allah awasamee kwa yale ambayo yaliwapitia katika upuuzi wao wa wao kwenda. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya ya kuja kuwasafisha na kuwaonesha mbele za Waislamu kweli kwamba hawa watu ni wa kweli, yale ambayo waliyazungumza ilikuwa sawa sawa. Walihadha hajara an-nabii sallallahu alayhi wasallam haulai thalatha wa hajarahum almuslimun ta'atan lillahi wa lirasuli. Ndio sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahama wale sahaba zake watatu na kuwaamrisha pia masahaba wote wawahame. Kwa sababu ya nini? Kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kutii amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna fi hajrihim maslaha, kwa sababu kuwahama hao watu watatu Kaabi na wenzake wawili kulikuwa ndani mwe maslaha, kulikuwa ndani mwe uzuri, kulikuwa ndani mwe kitu kizuri. Liyatubu, jambo la kwanza ni ili wale wa jamaa watubu, kwa sababu kama Mtume salama asingeliwahama wangeliendelea kwenye mambo yao, lakini baada ya kuwahama ilifikia kwamba wao wakiri kwamba yale ambayo waliyafanya ni mambo mabaya. Waliyahdhar ghairahum, na ili wajitahadhari wenzi wao. Hii ni kauli ya Ibn Baz, anasema kwamba mtu anapohamwa ni kwamba sawa na gisi Ka'b bin Malik na wenzake walivyohamwa, ni kwa sababu wafikie kutubu kwanza, yani wafikie kujiweka sawa sawa, bana, yani wawe wa reconnaissant kwa yale ambayo waliyafanya, bana, ya ambayo sisi tumeyafanya ni mabaya, kwa hiyo tunatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu jambo la pili, wale ambao wanaowazunguka pia wajitahadhari, bana, nikifanya jambo hili na mimi pia nitahamwa kama jinsi alivyohamwa fulani. Kwa hiyo kwenye haya mambo, kwenye huyu mzunguko ndani mwe kuna mafunzo, ndani mwe kuna mazingatio. Lakini leo sisi Waislamu wa leo, mtu unaweza ukamuhama mwenzako, lakini unakuta hakuna sababu ya kimsingi, wala wewe ndani ya roho yako hauna makusudio kwamba mimi namuhama huyu mtu kwa sababu atubu na wengine pia wajitahadhari. Mtu unakata kabisa mawasiliano, ambayo tutaona kauli huko nyuma, kwa nini watu wafikie kuhama na kwa vigezo gani? Akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema kwamba falhajran, kuhama, kad yakunu maqsudat tarku sayyi'a albid'a allati hiya dhulmun wa dhanbun wa ithmun wa fasad. Anasema kuhama inaweza kuwa maksudio yake ni kuacha, yani mtu anamuhama mtu ambaye anafanya maovu, iwe maksudio yake kwamba ni huyu mtu mwenye kufanya bid'a aache, na huyu mtu mwenye kufanya madhambi na uovu na ufisadi aache. Lakini leo tuchukue mfano, mtu anasema mimi namuhama mtu ambaye anayefanya bid'a ya Maulid Rasul, bid'a ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nilishafanya nyuma kwa munakasha na baadhi ya vijana ambao wanafanya shughuli hiyo, wanakwambia wao baada ya kusoma, kwa sababu nyuma huko walikuwa wakionyesha kwamba kusherehekea Maulidi ni dini, lakini hivi sasa kauli za wengi wanaonyesha kwamba sio dini, lakini tunataka tu kusherehekea. Eba, ili jambo sio lizuri, ni bid'a, sisi tunataka kusherehekea tu, kuna ubaya gani? Sasa huyo mtu ambaye acha kwambia kwamba hili jambo sio dini, lakini mimi nasherehekea tu, hii ni bid'a. Lakini sasa huyu mtu utamuhama vipi na utamuelekeza vipi? Huyu hauwezi ukamjumuisha na wale ambao wanakwambia kwamba hii ni dini na ndani kabisa kuna mtu, kuna faida kubwa sana ambayo mimi naipata, ni tofauti. Kwa hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema kwamba kuhama kuna maksudio ya mtu kuacha bidaa au kuacha ubaya ambao anaufanya na ufisadi ambao anaufanya, ndio iwe madhumuni ya mtu unapomuhama mwenzako, iwe ni wewe unakusudia kwamba huyu mtu afikie kuacha haya na aingie katika mazuri. Na mpaka mwisho wa kauli yake ambapo aliteremka na akaja anasema kwamba watu pia wanapowahama wenzi wao wasiache kuendelea kuwashauri, kuwaeleza na kuwaonyesha kwamba hili jambo ni libaya na hili jambo ni lizuri. Pia kuna kauli ya Hafidh Ibn Hajar ambayo aliyozungumza, lakini hiyo hatuwezi kuingia, hizo kauli mbili zinatutosha. Twende kwenye pointi nyingine ambayo ni anwa'u alhajr, aina za kuhama. Baada ya kuelewa kwamba hili jambo la kuhama lipo kisheria, asili yake ipo, kauli za maulama zinazungumza. Sasa mtu anaweza akahama namna gani, au kuna vipengele vipi ambavyo Ndivyo vya mtu kuhama. Katika kuhama wamegawa wanawachuoni hapa kwamba sawa na huyu ambaye ameandika kitabu chake cha Hajrul Mubtadi, kumuhama mtu ambaye anayefanya bid'a, kitabu hichi yeye amesema ya kwamba kuhama kuna sehemu tatu, kuna aina tatu za kuhama. Aina ya kwanza anasema kwamba ni alhajru diyanatan. Alhajru diyanati ni kuhama kwa masala ya dini, kuhama kidini, ai alhajru lihaqi llahi ta'ala, kuhama kwa ajili ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu anamuhama mwenzake kwa ajili ya kuproteje maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo kuhama kidini. Na kuhama kidini kumejigawa kwenye sehemu mbili au kumejigawa kwenye vipengele viwili. Kuna hajru tark na kuna hajru ta'ziri. Yani kuna kuhama kwa mtu kuacha na kuna kuhama kwa mtu kumwaziri au kumwadabisha mwenzake. Hii kuhama kwa kuacha ni mtu kuhama kuyaacha maovu. Yani kwenye kipengele cha kwanza ambacho ni kuhama kwa ajili ya maslahi ya dini, maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu kwanza yeye mwenyewe ajitahidi kuyahama yale ambayo aliyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipo hadithi kabisa sahihi ambayo imekuja kuzungumza. Anasema Mtume sallallahu ya kwamba mwenye kuhama Muislamu mzuri yani ni yule ambaye anahama yale ambayo aliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maana kama vile hiyo. Ama kuhama kwa kuadabisha ndio kuhama kwa kumwona mtu ambaye anafanya kitu ambacho kinamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unamuhama kwa kumwadabisha, sio kuhama kumkomesha, ni kuhama kumwadabisha, ili katika kumuhama ifikie wakati wa yeye kujirekebisha na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna tatizo kubwa ambalo lipo kwenye mujtamaa wetu, na hilo tatizo linaanzia kwenye nafsi zetu sisi wazungumzaji na wale wenye kutusikiliza wote. Maradhi yameshakuwa makubwa sana ambayo hatujui dawa yake ni nini. Mimi nadhani dawa yake ni sote kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kufikisha afikishe kwa ajili ya Allah, na yule mwenye kupokea pia apokee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani watu wakiwa hivyo wanaweza wakafikia kwenye mambo yaliyokuwa mazuri, lakini mwenye kufikisha anafikisha kwa ajili ya kukomoa, na mwenye kupokea atapokea pia hivyo katika hali ya kukomoana. Kwa hiyo wewe unamfikishia mtu, unamkomoa, na yeye anapokea kwamba amekomolewa, kwa hiyo anakengeuka. Kwa hiyo inakuwa kwamba wewe umefikisha ukweli, lakini ukweli haupokelewi kwa sababu kwamba haukufikisha kwenye sura ambayo iliyokuwa nzuri. Kumuhama mtu kidini ni kwamba ni kumwadabisha, na mtu kuadabishwa kuna misingi lazima upitie ili ufikie kumuhama kisheria. Sio tu akili imekutuma huyu mtu nimemwona anafanya hivi, acha nimuhame. Leo tunamuhama mtu mwenye kufanya maulid. Haya, wewe unakula, unachangia sahani, wewe unapiga upande huyu na upande mwingine anakula mtu ambaye unamjua vizuri kwamba huyu mtu ni mlariba. Haya, tofauti iko wapi kati ya yule mubtadi, yule ambaye anasherehekea maulidi na mwenye kula riba? Tofauti iko wapi? Kati wewe unaelewa kwamba huyu mtu mimi nakula naye, nachangia naye kitanda, ni mzinifu na nina uhakika wengine mpaka kwenye vyumba vyao vinafanywa yeye kwa zinaa na anajua, lakini anachangia naye, hamuhami. Lakini utamkuta huyo mtu akisikia kuna mtu ambaye kafanya jambo lidogo tu anakazana, tamuhama. Lazima tuwe na uadilifu. Mtu unapokusudia dini, ukusudie dini na usikusudisha hawa zako. Hapana. Unapokusudia dini ni kweli ufanye iltizamu ya dini. Mubtadi' umemuhama, na asi pia naye umuhame, kwa sababu ukichunguza vizuri jinsi wanavyosema silsila ya wana wa chuoni, hakuna kauli ambayo imetupelekea katika kuwahama watu kama kauli ya mtu ambaye aliyeasi. Yani asilia ya kumuhama mtu, yani Muislamu kumuhama mwenzake, tumesema imeanzia wapi? Kwa Ka'b bin Malik.
Kaabi alikuwa mubtadi, Kaabi alikuwa asi, aliasi tu amri ya Mtume sawa na matakwa yake na nyuzuru ambazo zilizomkuta tu, basi akawa ameacha. Yeye hakuwa mubtadi, lakini Mtume alimuhama. Sasa hakuna kabisa sehemu inatosha kwamba sisi tuwahame hawa watu moja kwa moja, lakini kwa taadib, kwa kuwaadabisha watu wanaweza wakawahama, na huku wako procedure za namna gani ya kuwaelekeza ili waingie kwenye misingi mizuri. Kwa hiyo fikra sasa inakuja, silsila ya mtu kuhamwa imeanzia kwa watu wenye kuasi. Sasa wewe unaacha watu wenye kuasi, unakimbilia kwa watu wenye kufanya bid'a. Yaani huyu mubtadi ndio mimi tu nitamuhama, lakini mwenye kuasi au muhami. Lakini ilianzia hapa kwa huyu mwenye kuasi. Kwa hiyo lazima tuwe waadilifu tunapokusudia kitu cha dini, tukifanye kidini. Akihama mubtadi, yani mtu mwenye bid'a, na pia asi ahamu, pia kafiri ahamwe, na haya yote tutayaona katika yale ambayo yanakuja chini. Jambo la pili, yani nawa ya pili, kipengele cha pili cha kuhama ni alhajru alistislah, ni kuhama kwa matengenezo, kuhama kwa kutengeneza. Istislah amri duniawi, kutengeneza katika mambo ya kidunia. Na hii ni ai alhajru lihaqi alabd, ni mtu kumuhama mwenzake kwa ajili ya kulinda maslahi ya mja. Yani mtu anamuhama mwenzake kwa ajili ya kulinda maslahi yake yeye. Mfano, mtoto kamuasi mzazi wake, yani mtoto kamkosea adabu mzazi wake, mzazi anamuhama. Na hili jambo sio kumuhama kwa ajili ya kwamba yeye amevunja haki ya Allah. Anamuhama kwa sababu amevunja haki ya mzazi ambayo Mungu alipanga mzazi lazima aheshimike. Kwa hiyo mtoto anavunja haki ya wazazi wake, mzazi anamtenga, anamterekeza, anamuhama. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kumwadabisha huyu mtoto. Na ndivyo dini Uislamu, na ndivyo gisi Uislamu au dini ya Uislamu inavyotuelekeza. Kwa hiyo kuna mtu kwa kulinda maslahi yake, maslahi ya mja kwa mja mwingine, mtu anaweza akamuhama mwenzake kwa ajili ya kulinda maslahi yake. Mfano ambao uko wazi, kuna mtu ambaye amekufanyia mzaa katika mwili wako au katika mali yako au katika familia yako, kwa sababu kuna zile daruriyati khamsa, mambo ambayo ni dharura mtu kuyalinda matano. Miongoni mwayo kuna nafsi, kuna mali, kuna dini, kuna heshima na kuna nasabu, kama sikusahau. Takriban mambo matano kidini ambayo haya mambo lazima mtu ayalinde vizuri. Kwa hiyo mtu akija kuchezea haya mambo matano haya, bana, unaweza ukamuhama kwa min ajili ya kumwadabisha kesho asirejei tena. Wewe umekuja umeacha simu yako hapo, mtu amekuja tu from nowhere, amekuja amechukua simu, amepiga chini, ameivunja. Huyu mtu anachezea kwenye mali yako bila idhini yako, unaweza ukamuhama kwa minajili ya kumwadabisha. Na yote haya sheria zimepanga, na tutaona namna gani walivyozungumza wanawachuoni. Jambo la tatu ni alhajru qada, kuhama kwa ajili ya uqubati za kisheria, yani matengenezo ya kisheria. Na haya sisi hatukusudii kabisa hili jambo. Hili jambo lipo katika milango ya babu ta'zir. Wale ambao wanaosoma vitabu vya fiqhi wakiingia kwenye mlango wa ta'zir wanaweza wakapata vizuri. Ila sisi ambao tunakusudia ni hili jambo la kwanza ambalo ni alhajru diyanatan, kumhama mtu kidini, yani mambo ambayo unaweza ukamwacha kwa mtu aache maovu yake au aache kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo ambalo liko na ishkal ni kuhusu hajrul kafir, kumuhama kafiri. Baada ya wana wa chuoni kuzungumzia kumuhama mtu mwenye kufanya bid'a, kumuhama mtu ambaye anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hasa na zile kabair, zile dhambi kubwa kubwa, mfano shirku billah, qatlu nafsi, huquqi alwalidain, qawlu zur na mengineyo. Kwa hiyo mtu unapotaka kumuhama lazima urudie kwa wana wa chuoni wakueleze, je, huyu mtu kweli ili jambo ambalo alifanya ni miongoni mwa zile kabair, ni miongoni mwa madhambi makubwa, ili mtu ufikie kukamilisha jambo hilo. Lakini kwa kafiri sasa zipo kauli, aqwali za maulama wanasema. Hafidh Ibn Hajar yeye anaeleza ya kwamba Mimi napata mashaka kidogo kwa ajili ya jambo hili kuto kumuhama kafiri, kwa sababu ikiwa kwamba Uislamu umetuonesha tumuhame mubtadi, yani mtu ambaye kafanya bid'a na mtu ambaye kafanya uasi. Hawa watu ni Waislamu, wako na shahada. Huyu umefanya bid'a ni Muislamu, huyu ambaye amefanya kabair, ameua, amesema uongo, amehama wazazi wake, ni kabair, lakini Muislamu. Lakini sasa huyu ambaye anayemkufuru Allah kabisa, kwa nini watu wasimfahamu? Hayo ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar. Sawa, ameripoti kuwa haya aliyazungumza nani? Qurtubi. Katika tunaelewa kwamba Qurtubi ni mmoja miongoni mwa wafasiri wazuri. Sasa anasema hawa watu ni Waislamu kwanza, wako na shahada, lakini tumeambiwa tuwahame. Vipi kafiri ambaye hana shahada? Huyu ni aula, sawa na kauli yake anapozungumza. Na akazungumza sasa za Ibn Battal, anasema kwamba hukumu ya Kiislamu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia hukumu zake kwenye maslaha ya waja wake. Yaani huyu ndio amekuja kuweka sawa sawa. Anasema kwamba Allah yako mambo mengi ambayo ameyaweka katika maslaha ya waja wake, lakini na yeye ndiye Allah ndiye ambaye anayeelewa. Anasema kwamba wa huwa a'lam bishaniha, yeye Allah ndiye anaelewa kabisa sababu kabisa ya hayo mambo. Kwa nini Allah aanzie jambo hili kwa hawa watu ambao wa kwanza wako na shahada na asianzie kwa huyu ambaye ni kafiri moja kwa moja? Na yote hayo yanakuja ni sawa na mizani ambayo watakayo zungumza wana wachuoni, hasa wale ambao tuko nao katika mujtamaa wetu, tuwaone na watuweke sawa sawa kwa ajili ya jambo hili. Ala kulli hal ni kwamba Uislamu umekuja kutuonesha. Hajib mmoja katika wana wachuoni anasema kwamba Uislamu qat'an umeshaonyesha kwamba Muislamu hawezi kuwa na mafungamano na kafiri, sawa na kaida ambayo tunaielewa vizuri, kaida ambayo ni ya alwala walbara. Tunaelewa kwamba yani mtu ukipenda penda kwa ajili ya Allah na ukichukia uchukie kwa ajili ya Allah, na hapo ndio watu wengi wanapokosea. Yani mtu anaweza akapenda kitu sio kwa ajili ya Allah, akachukia kitu sio kwa ajili ya Allah, na hapo ndio pako tatizo. Lakini mtu akipenda kwa ajili ya Allah na akachukia kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu ataweka njia. Lazima Allah aweke tu njia. Kama wewe umemuhama mwenzako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe umemtenga mwenzako, hauna kitu kingine isipokuwa ni kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya maslahi ya dini, Allah anapasha kuleta njia tu, kwa sababu wale ambao waliotupatia historia hiyo ya kutengwa, walitengwa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kupinga amri ya Allah, na baada ya siku 50 Mwenyezi Mungu alileta njia. Kwa nini wewe Mungu asikupe njia? Lazima njia itapatikana, lakini njia ikikosekana, raja nafsak, rejelea nafsi yako, kuna kitu ambacho hakijakaa sawa na labda ndio kinasababishia hilo jambo likose kwenda vizuri. Shurut, sharti za mtu kumuhama mwenzake. Masala mengi ya dini yamezungukia kwenye mambo mawili, ni al-ikhlas wal-mutabaa. Hizi ndio sharti ambazo amezungumza mmoja katika wana wa chuoni ambao tumezungukia kwenye vitabu vyao, anasema kwamba ni Bakr bin Abdullah Abu Zaid, anasema al-ikhlas wal-mutabaa, hizi ndio sharti ambazo zimewekwa katika sheria ya Uislamu kwenye jambo lolote lile la kiibada la kidini, mtu awe na mambo mawili. Ikhlas, yani awe na utakaso wa nafsi. Kila jambo ambalo mtu analifanya nafsi iwe safi kwamba ili mimi nalifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bas, yani huyu mtu mimi namuacha, namuhama, namtenga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na hilo, hauna dukuduku zingine, basi Allah ataweka njia. Na jambo lingine akasema kwamba ni almutabaa. Mutabaa maana yake ni kuiga, kufuata, yani ili jambo ambalo mimi nimelifanya na muhama huyu mtu, je, lipo kisheria? Alilifanya Mtume swalla sallama au wale waliokuja baada yake masahaba na wengineo katika watu wazuri, watu wema waliotangulia walifanya jambo hili? Huyo ndio mutabaa.
Yani uwe na ikhlas na ufuate yale ambayo yaliyokuja katika silsila ya Uislamu. Na ikiwa kwamba mtu atafanya hivyo, bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamletea njia ya kupitia ili afikie kwenye mazuri. Jambo lingine ni sifatu alhajr, sifa au mufradati, maneno au hali, namna za watu kuhama. Mtu ili aelewe kwamba mimi namuhama mwenzangu au mimi nimehamwa, ni yapi mambo ambayo yakijitokeza haya aelewe kwamba yeye amehamwa katika Uislamu. Jambo la kwanza, adam mujalasatihi. Jambo la kwanza, mtu kuto kuikaa na huyo mtu, yani kuto kukaa naye sehemu, huyo mtu maana yake umemuhama. Jambo lingine ni ibtiad an muhawaratihi, an mujawaratihi, yani kujitenga au kujiepusha na kuwa karibu naye, sio kukaa naye, mtu kutokuwa karibu na mwenzake, yani kujiepusha kabisa. Ukimwona ndio ule unapita njia nyingine. Alafu kuna kuacha pia kumpa ihtiramu. Hii pia ni mtu kutengwa. Yani kuna watu, mtu mnafika sehemu, unafika sehemu watu wote wanakuangalia kama ambao hawakuoni, hawakaribishi, hawakupi kiti, hawakwambii nini, salamu alaykum, labda kwa ajili ya Mungu tu alaikum basi, kila mtu anashuka na ya kwake. Hapo jua kwamba kuna kitu ambacho hakiendeki. Wewe mfano umekwenda kuwatembelea ndugu zako, alafu unafika unatoa salamu, wa alaikum salamu, hakuna cha karibu, hakuna cha nini, kila mtu anaendelea na shughuli yake. Jua kwenye familia kuna kitu ambacho umeshafanya hakiendeki, lazima utafute njia ya kusuluhisha. Na tarku salam au tarku raddu salam au tarku tasmiyat lah, yani mtu kutokuitika salamu yako au mtu kutokutolea salamu. Yani ukimwona mtu mnakutana naye kila mara akikuona anakaa kimya, wewe ndio salamu alaykum salam, salamu alaykum salam, yeye hakutolei, jua kuna kitu. Yaani hata wewe mwenyewe kinafsi tu kwenye nafsi yako, leo ukimtolea mwenzako salamu, kesho unatoa salamu, kesho unatoa salamu, kesho yani mwaka mzima wewe ukimwona ndio unatoa salamu tu, yeye hajakutoleaga. Kuna kitu ambacho labda kitaingia huyo mtu, kuna shida, ima yeye ana shida na mimi au mimi na shida na yeye. Lazima yani kutoa salamu au mtu umefika sehemu unatoa salamu watu wote hawakujibu, yani hapa kuna tabu. Au mtu kutokutaja kabisa, yani mtu unafuatilia usikie hata kama mtu utatajwa hautajwi, hapo umehamwa. Na yako mengine mengi miongoni mwa sifa za mtu, mfano mtu kutokushirikiana na wewe, mtu kutokukushaurisha kitu. Yani kuna mfano wewe ulikuwa na jamaa yako ambaye hawezi kufanya jambo isipokuwa amekuja na mimi nataka kufanya hivi, nataka kufanya hivi, afu unaona tu punde pap ameacha, anakuwa anafanya mambo yake, unasema fulani alifanya hivi, mbona mtu leo anishughulishi, hanishaurishi mambo yake. Yani kuna kitu ambacho ushamfanyia, amekuhama. Ukiona mtu hakushaurishi kwenye jambo lake ambalo lilikuwa ni kawaida yake, tayari huyo mtu afanye nini? Amekuwa. Hizo ni miongoni mwa sifa ambazo ukiziona ujue kwamba bila shaka umehamwa. Kuna manzil ambayo hii tufanye tajawuz na tuende kwenye bas tumalizie hapa, kwa sababu mada hii tumesema kwamba hata tukipewa masaa 4 tunaweza tukaizungumza na hatuwezi kuimaliza. Tumalizie kwenye jambo hili la mwisho ambalo ni adilla min alkitabi was sunna, kwa sababu kila kitu lazima tuende kwenye ushahidi. Je, watu kutengana, watu kuachana, watu kupuziana, ili jambo Kiislamu limekaa vipi? Ili jambo kwenye sheria ya Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza kweli, na alipolieleza amelipangia namna gani, amelipangia mikakati gani, ameliwekea vigezo gani ambavyo watu wakiona hivyo lazima wapuziane, wahamane, waachane, watengane. Twende kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah katika sura nyingi tu, aya nyingi. Tukasema mfano kwenye Suratul Baqara kuna aya zinaonyesha hivyo, Al-Imran zipo, kwenye Al-An'am zipo, Nisa zipo, Mujadala zipo.
na hata kwenye surati Hud zipo, lakini sisi tuende kwenye suratu Al-An'am aya ya 68. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Anasema kwamba Allah kwenye aya hii anaonyesha kwamba utapowaona watu, yani mtu mmekaa sehemu, mtu akawa anazungumza vibaya katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani mtu anageuza maneno ya Mungu, anachochea vitu vya hivi, analeta vitu ambavyo visivyoeleweka, yani mtu anatia shubha katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe umekaa naye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ukiona vikao kama vile hivyo, fa'aridu anhum, wapuuzieni, wahameni, waacheni, tokeni katika vikao hivyo, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, mpaka watapoacha kuongea maneno kama vile hayo ambayo walikuwa wanayaongea. Wako watu wanakaa kwenye vikao ambavyo ni katika hali ya kuzungumza vitu ambavyo havifai katika dini. Kwa hiyo wewe unaikaa huko tu unasikiliza. Allah anakuambia kwamba wahame watu hao, waache, wapuuze watu hao mpaka watapobadilisha sije waingie kwenye mambo mengine, ndio urudie uje ujiunge nao tena. Allah akaendelea akasema ya kwamba wa imma yunsiyannaka shaytan, na inawezekana kwamba umekaa shaitani akakupitia akakusahaulisha kabisa, fala taqudu ba'da dhikra ma'a alqawmi adh-dhalimin, usikai baada ya kukumbuka tu. Yani mfano mtu umekaa watu wanazungumza, lakini bana hizi aya za mirathi kweli, kwa sababu leo ndio mambo ambayo shaia, mambo ambayo yanashamiri leo. Tunasikia ndugu zetu bana, tunagawa mirathi, tunapiga pasu, hakuna cha mwanamke, hakuna cha mwanaume. Kwa hiyo watu wamekaa kwenye vikao kama vile hivyo, wako wanazungumza, wanapinga maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu amesema lidhakar mithlu hadhi al-unthayayn, kwa mwanaume ni sawa kwa mwanamke, kwa mwanaume ni sawa na hiyo hadhi ya wanawake wawili. Yani mwanaume umoja anachukua sawa na hadhi za wanawake wawili. Kwa hiyo wewe unasema kwamba haiwezekani, hili jambo. Kwa hiyo na wewe unakaa kwenye vikao hivyo. Allah anakuambia wewe hama, jitokee zako kwanza mpaka watapo ingia kwenye mada zingine. Vikao hivi ni vikao vya upuuzi. Kwa kikao ambacho watu wanazungumzia mambo ya kugeuza sura ya dini, wewe wahame, waache, nenda katika jikalie sehemu nyingine mpaka watapo badilisha mada, ndio na wewe unarudi. Ukibadilisha mada na wewe ndio unafanya nini? Unarudi. Hata kama shetani akikusahaulisha, ukikumbuka tu usikai na watu ambao ni madhalimu. Na kwenye aya hii wanasema kwamba ndio kumetokea pia tahrim ya mujalasat ahli albid'i wal ahwa, ndio kumetokea pia kuharamisha kuikaa wale ambao katika maulama walioharamisha au kusema kwamba watu wasikai na watu wa bid'a, wasizungumzi nao, imetoka kwenye aya hii, kwa sababu mtu wa bid'a anaongea mambo ambayo hayana dalili. Kwa hiyo wewe unaikaa huko tu unamsikiliza. Hawa bila shaka ni kuwahama sawa na jinsi walifasiri wana wachuoni kwenye aya hii. Wamezungumza wengi sana, miongoni mwao ni Qurtubi amezungumza na Ibn al-Arabi alizungumza na wengineo, fasiri kwamba hii aya inaonyesha watu kutokukaa na watu wenye kuwa wanatenda maasi na pia wale ambao wanafanya vitu vya bid'a au vitu vya uzushi katika dini. Na jambo la pili miongoni mwa dalili ni sunna nabawiya. Miongoni mwa dalili ni maneno ya Mtume swalla sallam, yamezungumzwa mengi sana. Miongoni mwayo kuna katika Sahihi al-Bukhari, katika Sunan Abi Daud, Riyadhu Salihin, pia katika kitabu cha Nawawi rahimahullah, Sharh Sunan ya al-Baghawi, katika pia Targhib wa Tarhib lilMundhir. Hivi vitabu vyote vimezungumzia kuonesha hadithi zipo mle ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallama, namna gani ya watu kuwaacha, kuwahama wale ambao wanaofanya maovu au watu ambao wanaofanya vitu ambavyo anavichukia Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hadithi tumenukuu nyingi, lakini tuzungumzie hadithi tu moja ama mbili. Ya kwanza ni hii aliyepokea Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema ali Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume, rehma na amani za Mungu ziwe juu yake, anasema kwamba amesema Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu yake, kwamba sayakunu fi akhiri ummati, Mtume alisema sallallahu alayhi wasallam ya kwamba itakuwa katika watu wa zama za mwisho, watu wa mwisho kabisa wa huyu umma wangu, nas, binadamu, yuhadithunakum, watakuwa wanakuelezeni mambo, bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, antum wala aba'ukum fa iyyakum wa iyyahum, ya kwamba kwenye zama hizi za mwisho watatokea watu ambao watakuwa wanakuambieni mambo ambayo hayo mambo hayo hamkuyasikia, yani mambo hamyafahamu kabisa, hamkuyasikia kwa wale ambao waliokutangulieni, hata kwa baba zenu yani maksudio ni kwamba kwa wale watu ambao silsila ya watu wa ilmu, ili jambo halikuja kabisa, watu wanakuja wanakuwa wanawahadisieni haya mambo yatatokea. Mtume akatoa tahadhari, iyyakum wa iyyahum, ole wenu na ole wao hao watu ambao watakuja kuzungumza hayo mambo ya kuja kuzua katika dini. Haya ni mambo ambayo Mtume salama ametoa tahadhari kwa wale ambao wanaotenga masikio kusikiliza watu ambao wanaoeleza vitu ambavyo havina asilia katika dini ya Uislamu. Hadithi nyingine ni ambayo amepokea Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye na baba yake, anasema kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake amesema, qala, amesema kwamba likulli ummatin majus. Mtume salama alisema kwamba katika kila umma kuna majusi. Majusi yani kila umma uko na majusi wake. Majusi ni wale watu ambao tunawafahamu wanaabudu moto. Wa majus ummati, Mtume akasema sasa majusi, yani miongoni mwa hao majusi wa huyu umma wangu mimi, alladhina yaquluna la qadar, ni wale ambao wanazungumza kwamba hakuna qadari kabisa. Sasa tunaingia kule kwenye hukumu za watu ambao wanauzusha. Hizi ni uzushi wa kiakida kabisa, pako makadaria na wengineo miongoni mwa madhahibu ambayo haya madhahibu yapo ya kiakida ambayo yanakuja kuwapotosha watu, yanakuja kuwaonyesha watu vitu ambavyo havina asilia katika dini, au vitu viko na asilia wao wanakuja kuvigeuza. Allah atuepushe na watu kama vile hao. Watu wa namna hii, Mtume akasema kwamba in maridhu, watu wa namna hiyo au majusi wa huyu umati wangu ambao ni watu ambao wanazungumza hakuna qadar, na miongoni mwa mfano wao watu ambao wamekuja katika kuleta akida ambazo ni potofu, au watu wakiumwa, fala tauduhum, msiende kuwadhuru, msiende kuwatembelea wakiumwa. Wa in matu, na wakifa, fala tashhaduhum, msende mnashindikiza jeneza zao. Hizi ni miongoni mwa kauli za Mtume wa sallama. Hii hadithi imepokelewa na Ahmad wa Tabarani wa Al-Hakim. Na ziko hadithi nyingi ambazo zimekuja katika riwaya mbalimbali zinaonyesha kwamba watu ambao wanauzusha katika dini, watu ambao wanaofanya maasi, watu ambao wanaongea vitu ambavyo haviko sawasawa na dini, hiyo vitu au watu ni watu ambao wanafaa kupuuzwa. Miongoni mwao pia kuna akwali za maulama, na tumalizie hapo. Kuna aqwalu ulama ambao kabisa ndio mwisho wa sisi kumalizia. Maulama wanaongea nini kwa ajili ya jambo hili, kuwahama wale ambao ni watu wafanya bid'a, watu ambao ni makafiri, watu ambao wanaofanya maasi, kwa sababu ukipitia silsila yale ambayo tumeyazungumza mpaka hapa mwisho, ina maana hatukuweka tahdidi kwamba mtu ambaye anafaa kuhamwa ni fulani na fulani na fulani, basi hapana. Lakini ni mtu ambaye qaid ni kuelewa kwamba ni mtu ambaye anayekwenda kinyume cha mambo ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mfano, mtu ambaye anafanya bid'a au mtu ambaye anafanya mambo ya madhambi makubwa makubwa au kafiri. Hizo ndio kaidi kubwa ambazo ziko tatu: kafiri, mtu wa bid'a na mtu ambaye anafanya kabair, Mtu anafanya kabairi za wazi kabisa, bila shaka hao ni miongoni mwa watu ambao wanafaa kutengwa katika umma, lakini kutengwa kwa minajili ya kuwapa mafunzo na huku mkiwalingania ili baadaye waje kurejea. Kumalizia anasema Al-Khattabi anasema kwamba rahimahullah, anasema inna hijrata ahli al-ahwa wal bid'a au al-bid'a daima ala marri al-awqati wal azmani ma lam tadhhar minhum at-tauba war-ruju' ila al-haqq. Khattabi yeye anaweka wazi, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema katika maneno yake kwamba hakika kuwahama watu waovu, watu wazushi, hakuna limit, yani hakuna siku kama jinsi hadithi ilivyokuja katika kuwahama mtu usitambushi siku tatu. Mfano mtu akimhama mwenzake asitambushi siku tatu, lakini kama ni kumhama mtu ambaye ni wa bid'a, mtu ambaye ni mtu anafanya uasi, Khattabi anasema kwamba hakuna tahdidi, yani hakuna muda maalum eti siku tatu. Endelea kumuhama mpaka pale ambapo atapodhihirisha toba, ataposema kwamba mimi nimetubia na akarejea katika haki. Hiyo ni kauli ya kwanza ameizungumza shekhe wetu Khattabi, Allah amuie radhi, Allah amrehemu. Qala Abu Ali pia anasema daqa, anasema kwamba anna almutakallim bilbatil, mtu yoyote mwenye kuzungumza batili, uovu, shaitanun natiq, huyu anachukuliwa kama vile ni shetani mwenye kuzungumza. Wasakit anil haqi, na mtu ambaye anayekaa kimya kwa ajili ya haki, shaitanin akhras, huyu ni shetani ambaye ni bubu. Yani Abu Ali anasema hivi, tukunjue haya maneno yake, anasema hivi, mtu ambaye anayezungumza uovu, yani mtu akizungumza kitu kibaya, kitu kichafu cha uovu, huyu mtu katika dini sisi tunamchukulia kama ni shaitani mwenye kuzungumza, yani maneno yake yale anayozungumza ni ya kishaitani. Na yule ambaye anayeona uovu unafanyika alafu akakaa kimya, ndio maana anaingia kwenye ile kauli kwamba anaona mtu anafanya uovu, mtu anafanya bid'a, alafu asimpi taadib, asimwadabishi, asimuhami ili kumnasihi afikie kurejea katika haki, yeye akakaa kimya. Huyu mtu Ibn Ali, Abu Ali anasema kwamba huyu mtu ni shaitan akhras, ni shetani bubu, yani shetani ambaye hasemi. Yule mwenye kuongea, yani huyu na yule wote wako sawa sawa. Yule mwenye kuongea uovu ni shetani mwenye kuzungumza, na wewe ambaye unaona uovu alafu hauzuii ule uovu kwa kupitia njia za misingi ya dini, na wewe pia ni shaitani ambaye ni bubu, shetani ambaye hazungumzi. Yani kama vile anakusudia kusema kwamba wewe pia unaapuye, unaunga ule uovu ambao unaofanyika. Na wako wengi sana maulama ambao walizungumza kama vile Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Baz pia wakazungumzia sana katika mambo hayo na kuonesha kwamba kwa kweli haya ambayo yanayofanyika ni bila shaka watu wayafanye kwa ajili ya kuadabisha. Tumalizie na kauli ya Ibn Baz, anasema kwamba alhajru ilaj, kuhama, kumtenga mtu ni tiba, ni dawa, ni moja miongoni mwa dawa za kumrekebisha mtu. Yuf'al haithu nafa. Hii tiba hii ya mtu kutenga au kuhama au kumwacha haifanyiki isipokuwa sehemu ambapo kuko manufaa. Yaani ukiona kwamba mimi nataka kumtenga huyu mtu, lakini katika kumtenga huyu mtu kuna manufaa, fanya jambo hilo la kumtenga. Wa yutrak haithu la yunfa au haithu la yanfa, na mtu anaacha hilo jambo la kutenga pale ambapo mtu hakuna manufaa. Ni kweli tumesema kwamba maneno ni mengi sana ambayo tumeyaongea, lakini muda hauruhusu. Ziko aina au namna ambazo unaweza kuona kwamba hizi aina hazifai mtu kumtenga mwenzako na mtu ukaacha, ambazo inaweza kuwa ni sababu ya yeye Kumdhoofisha kidini au kumsababishia madhara katika mwili wake au madhara katika watu wake na kadhalika. Hilo jambo sio vizuri kumtenga. Tuchukue mfano kiongozi ambaye ndiye anawaongoza nyinyi. Mfano huyo kiongozi ni mubtadi, ni yeye ndio kiongozi wa mji, alafu mwe mnataka kumtenga, mtaona kuishi wapi? Ili tayari ni jambo ambalo mkilifanya litawaletea madhara. Anaweza akawafanyia vitimbi mpaka mkajuta wote mnahama mji. Kwa hiyo kitu ambacho mnaona kwamba kiko na madhara ni kitu ambacho lazima mkiendee kwa njia ambazo ziko sahihi. Huyu kama ni kiongozi ni lazima muendelee kumuhama, ima kwa kuchukizwa au kumuhama kimatendo, lakini msionyeshe moja kwa moja kwamba huyu mtu amehamwa, lakini endeleeni kumnasihi ili afikie kurejea, na mifano mingine iko mingi sana. Hayo ni yale ambayo tumekusudia kuyazungumzia leo. Ipo kaida inayosema kwamba jalbu almasalih wa dar'i almafasid, ya kwamba mtu kujitahidi kufanya kile ambacho kitakuwa ni kwa ajili ya maslahi na kuziwia kile ambacho kitakuwa ni kwa ajili ya ufisadi. Hiyo ni kaida kubwa sana ambayo imekuja kwenye itifaq ya wanawachuoni kwenye masail ya fiqhi, ambayo imejiunga na kaida ambayo inazungumza la darar wala dirar. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala haya ambayo tumeyazungumza iwe ni sababu ya kutunufaisha sisi ambao tumeyazungumza na wale ambao wanaotusikia, na ikiwa nitakuwa nimetereza kwenye kauli au kufasiri neno vibaya sawa na jinsi ya kukusudia mwenye alivyoandika mwandishi wa kitabu au mpokezi wa hadithi, nasema kwamba hiyo ni kwa mapungufu yangu mimi na elimu yangu chache, na huenda sheitani pia amenichezea kunighilibu akili yangu, na pale ambapo nitakuwa nimepatia itakuwa ni kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa jazakumullahu khairan.
Naam Sheikh, jazakallahu khaira, shukrani sana. Nadhani mada imeeleweka kwa mapana na marefu. Kama kuna yeyote ambaye atakuwa na swali kutokana na mada aliyowasilisha kaka yetu Sheikh Hamid, tunamuomba inshallah. Kama kuna yeyote ambaye ana swali anakaribishwa. Naam, kama kuna yeyote ambaye ana swali anakaribishwa kutokana na mada ambayo ameiwasilisha ndugu yetu Sheikh Hamid. Inshallah amhifadhi. Naam Sheikh, nadhani mada imeeleweka, mada imeeleweka mashallah. Sheikh, kuna maswali yamekuja kupitia njia ya message. Unanielewa Sheikh Hamid? Ngoja kidogo nikufungulie. Gusa uko maiki yako. Unanielewa hapo?
Naam, ndio nimekusikia Sheikh. Tafadhali.
Ndio. Hapa simuelewe anakusudia nini. Anasema kwamba wanajiangalia wenyewe, je, hili likoje? Hebu niangalie kwanza, labda kama litakuwa lakini anasema kwamba dada yetu anauliza kwamba anasema salamu ya Mwenyezi Mungu, alafu anasema mwanadada hapa anauliza, mume wangu leo mwezi hanisemeshi, hata salamu haisikii, kisa nimekwenda kumzika mume wa mkubwa wangu na taarifa sote tumepeana, nifanyeje? Unalielewa Sheikh?
Ndiyo, liko wazi.
Ndio.
Naam, dada yetu kama yeye mwenyewe angeliuliza tungemuuliza pia sisi maswali, kwa sababu kuna maswali ambayo kujibu moja kwa moja inabidi kupata wazi, na ndio maana ikiwa kwenye anaishi kuna wana wa chuoni, mimi nadhani itakuwa ni vizuri aende kumshtaki mume wake kwa wana wa chuoni, kwa sababu mume wake labda yuko na vigezo pale ambapo watakuwa kwenye mahakama ya dini mbele ya wana wa chuoni ambao wapo kwenye mji wao, mwanaume anazungumza ya kwake na mwanamke atazungumza ya kwake, alafu wataweza kuwasuluhisha, kwa sababu jambo likitokea la tatizo kama vile hilo baina ya wenye kuoana wawili, kuna shida ambayo ima dada yetu anaweza kuwa ni kweli amekwenda kumzika ndugu yao au ndugu yake, lakini mume hakumpa ruhusa, na hilo jambo katika dini halipo. Sisi tunafahamu kisa ambacho kiko maarufu, kinaeleweka wazi kwamba kuna mwanadada ambaye alikuwa ni mke wa sahaba, baba yake aliumwa mpaka alifikia kufariki, yuko nyumbani na wako sehemu moja, hakwenda kumzika baba yake. Kwa nini? Kwa sababu mume wake alikuwa safarini, hakumpa ruhusa, hakuacha anampa ruhusa hiyo, na sababu hiyo ikawa ndio sababu ya baba yake kusamehewa madhambi yake. Kwa hiyo dada yetu anaweza kuulizwa maswali mengi, mume alimpa ruhusa au kulitokea nini mpaka mwanaume afikie kumzira mwezi mzima? Na pia mwanaume akiwa mbele ya wana wa chuoni au kama na yeye pia anatusikiliza, amwokope Allah subhanahu wa ta'ala, ajaribu kusamehe. Mtume swalla salama ametueleza kwamba mwanamke ni viumbe wadhaifu, ikiwa kwamba atakosea kwenye jambo hili basi mpendee kwenye jambo lingine lizuri. Yaani mwanamke yuko na mazuri yake, anaweza kuwa yuko na udhaifu katika baadhi ya mambo, lakini kwenye mengine ni mzuri zaidi, kwenye mengine anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo msamehe kwa yale mabaya, yale mapungufu yake na yale mazuri yake pia, iwe ndiyo sababu ya kigezo cha wewe kukaa naye na kuishi naye kwa wema. Kwa hiyo kama ndugu yetu mwanaume wake anatusikiliza, mimi sisi tutamuomba kwamba amsamehe kwa yale ambayo mke wake ameyafanya, na ikiwa kwamba watakuwa mpaka sasa bado hawajawa sawasawa, warejee kwa walimu zao hapo ili wawasuluhishe, kwa sababu hilo jambo linataka kusuluhisha. Kama watu wameshindwa kujisuluhisha wenyewe mpaka mwezi, ima mwanamke ametumia jeuri pia, kwa sababu mwanaume inawezekana kwamba amekasirika, lakini mwanamke kuna njia ambazo anaweza kutumia ndani kumwelekeza mume wake na kumwomba msamaha, sintorudia tena, nisamehe kwa ajili ya Allah. Maneno mazuri tu. Msamaha ni neno lidogo ambalo lina herufi ndogo, lakini linafuta mambo makubwa sana. Kwa hiyo kama mke ashatumia hizo njia zote za kuomba msamaha, kujikurubisha, kufanya mazuri, kutubu, lakini mume haelekei, basi arejee kwenye viongozi wake wa dini ili waweze kumuita huyu mwanaume mume wake na waweze kuwasuluhisha. Labda kuna makubwa zaidi ambayo mwanaume anayafahamu, ameyaficha. Wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khaira. Shekhe anauliza anasema kwamba je, mtoto pia, anauliza kaka yetu Asidiki, anasema ye mtoto pia anaweza akamuhama mzazi? Na kingine umesema imamu hakujibu Masala walomuuliza kwa sababu ya kutoa mafunzo labda kwetu katika umma huu. Je, hilo si khiana? Lakini jazakallahu khaira, barakallahu fika. Umemwelewa Sheikh?
Ndiyo, nadhani swali lake lina vipengele vingi sana. Lirudilie tena swali lake.
Anasema ye pia anaweza je, mtoto pia anaweza akamuhama mzazi? Kipengele cha kwanza.
Na mtoto kumhama mzazi, wallahu aalam. Kwa kweli mimi sina jibu kwenye swali hilo, sina jibu kwenye swali hilo. Awaulize wajuzi zaidi yangu, wanaweza wakampa majibu mazuri ambayo yatakuwa yamenyooka. Mimi nimeeleza kwa pamoja yale ambayo nimeeleza, nadhani nimeeleweka. Ama kufanya takhsis ya mtoto kumhama mzazi kwa njia hii au nyingineyo, hiyo ni masala labda yanaomba kutafuta zaidi. Allah atuwezeshe, na huenda tukipata fursa kwenye kikao kingine inshallah, nadhani naweza nikalitafutia njia nzuri ya kufanya bahthi kwenye jambo hilo, ili tuone kweli, je, mzazi kama mzazi anaweza kumhama mtoto na mtoto pia anaweza kumuhama mzazi wake? Hilo inshallah tutalitafuta vizuri. Kama ndugu yetu yupo, mko naye kwenye labda kwenye mawasiliano, nadhani ikiwa atauliza wengine awaulize, lakini mimi pia nitafanya utafutaji vizuri, alafu nitakurushia majibu yake na utampa apate faida zaidi inshallah.
Naam, shukran. Labda unaweza ukayaleta kwenye kikao kijacho tutakapokualika. Na anasema kwamba na kingine, anasema kwamba na kingine
Hilo jambo la pili la kusema kwa ajili ya kuuliza maswali.
umesema imamu hakujibu masala alomuuliza, ndiyo.
Na nadhani mimi nimeweka wazi, sikusema kwamba eti mtu akija kuuliza jambo ambalo unalolifahamu usimjibu. Nadhani mimi sikusema hivyo. Nimesema kwamba kuna watu ambao wanafahamu mambo yote. Hilo mimi ndio kwenye shaka yangu hapa, kwamba mtu kila swali ambalo atakaloulizwa yeye anajibu, kila swali ambalo atakaloulizwa yeye anajibu. Hapo ndio mimi kuna shaka yangu, lakini sikusema kwamba eti mtu amekuja kuuliza swali ambalo wewe ni mwalimu wa dini, umeisoma dini, unafahamu jambo hilo, kumjibu sio vibaya. Lakini kuna watu ambao wao ni watu wanafahamu kila kitu. Na pia katika ihtiramu ya elimu, mtu unaweza hata kumuorientia mwenzako sehemu nyingine, bana, nenda kwa Sheikh fulani ukamuulize jambo hilo. Wewe unafahamu, mfano hivi mtu ameuliza swali ambalo liko na swali ambalo lipo kwenye mambo ya hadithi, mfano silsila ya hadithi, hii hadithi ni sahihi, hii sio sahihi. Mimi siwezi kujibu, nakwambia mimi nimesoma, nimeona hadithi hii iko hivi, lakini ukitaka kuelewa zaidi kwa ajili ya masuala haya ya hadithi, nenda kwa fulani, yeye yule fulani ni muhaddith, atakuwa na jibu sahihi kukupa wewe. Au mfano ni masala ya sharia, mambo ya kuhusu qadha na nini, mfuate mtu ambaye alisoma sheria, yeye yuko mie plus, yani yuko sehemu nzuri kujibu. Kwa ni hilo, fanya tu ihtiramu ya elimu, lakini sikusema kwamba mtu akiwa na ujuzi wa jambo asijibu. Hapana, mtu akiwa na ujuzi wa jambo ajibu, lakini mtu kufanya kwamba yeye kila kitu anakifahamu, fulani amefanya hivi, yeye anafanya hivi, fulani anafanya hilo jambo, ndio ambalo mimi nimesema kwamba sio jambo lizuri katika mambo ya kielimu. Allah ndio mjuzi zaidi. Naam.
Na anaongeza ndugu yetu anasema, ye Sheikh, inajuzu kumuhama mtu katika masala tofauti na dini, bimaana masala ya kidunia?
Ndiyo, nadhani nimeweka wazi kwenye vile vipengele vitatu vya kuhama. Kuna kumhama mtu kidini ambao ni kwenye haki za Allah, na tumesema hapo kumejigawa kwenye sehemu mbili. Kuna kuhama kwa wewe mwenyewe, kuhama yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Mfano, unaacha maasi, yani unahama maasi, unahama zina, unahama riba, unahama mambo yote ambayo Mungu aliyakataza. Hilo ni jambo la kwanza la kuhama kwenye kipengele cha dini, kwenye haki za Allah. Ama kuna kumuhama mtu ambaye anayemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa kufanya bid'a au kufanya uasi katika yale kabair au kufanya ukafiri. Hilo pia tumeliweka wazi. Kwa hiyo na tukasema kipengele cha pili ni kuhama katika masala ya kidunia, na hiyo ni kwenye haki za mtu kwa mtu mwingine. Na hapo tukatoa hata mfano, mtu anaweza kuja amekuharibia vitu vyako, amekuja amekuta wewe umepanga vitu vyako, uko unafanya kitu, anakuja anakuharibia tu. Hiyo sasa ni masala ya wewe na yeye, unaweza ukamuhama kwa ajili ya kumpa adabu. Na wengi katika wana wa chuoni walimili kwamba ikiwa ni katika haya masuala ya mtu na mwenzake, baba kwa mtoto wake, siku tatu ni vizuri zisizidi. Katika haya masuala ya kidunia ni siku tatu, na wako hata wengine wakafasiri wakasema kwamba siku ya kwanza ni siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitia haswa kwa ajili ya kupoza moyo. Yani mtu roho ilikuwa bado imechafuka, ile siku ya kwanza roho inafanya nini? Inakuwa imetulia. Na siku ya pili inakuwa ni kutaka kuna nini, kufanya toba kama nitakuwa sikusahau, yani kumuomba msamaha. Na siku ya tatu inakuwa ni moja kwa moja kurejea na kutengeneza hayo mambo. Mimi nadhani ni hayo tumeyazungumza mambo kama vile hayo. Sijui nitafanya nani taakudi vizuri, niangalie kama nitakuwa sikupita pembeni. Naam, nadhani tu hilo tumelizungumza kwamba kuhama mtu kwa maslahi ya dunia, maslahi ya mtu kwa mtu, hakuna ubaya wowote. Ikiwa kwamba mtu anakuharibia vya kwako, unaweza ukamuhama kwa minajili ya kumtengeneza, kwa minajili ya kumrekebisha. Naam.
Naam, anaendelea kusema kaka yetu hapa, anasema kwamba
Naam.
anasema naam, akhi, unaweza kutupa faida katika mirathi, hikma ya Allah kufanya mwanamume apewe mafungu mawili na mwanamke fungu moja, kwani siku hizi wengi wakina mama wakiachika, si kina baba au makaka hawachukui jukumu la kuwaangalia, bali wanajiangalia wenyewe. Je, hilo likoje?
Ina maana asema mal mas'ul anha bi a'la min as-sa'il, mwenye kuuliza ni mjuzi kuliko mwenye kuulizwa. Sasa yeye tayari ameshatoa miongoni mwa hikma. Sio kama huyo ambaye anauliza hilo jambo analifahamu. Mimi tena anauliza nimsaidie kitu gani? Mimi nadhani yeye anafahamu miongoni mwa hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia hivyo. Na Mwenyezi Mungu ni yeye ndiye ametuumba. Hikma kubwa ni hiyo tu, watu kuelewa kwamba Allah ndiye ametuumba na Allah ndiye ambaye amepangilia sheria yake. Kwa hiyo kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga ni kitu ambacho kiko na misingi mizuri, na kila kitu hicho tujue kwamba kipo kwenye maslaha yetu sisi. Sawa? Kipo kwenye maslaha yetu. Kwa hiyo hakuna kitu Mwenyezi Mungu atakuwa amekizungumza ambacho hakipo kwenye maslaha yetu. Hapana. Allah akiongea kitu, akituambia fanyeni hivi, mjue kwamba hicho kitu hicho kipo kwenye maslaha ya umma. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu amesema mwanaume achukue mbili, mwanamke achukue moja, Allah anajua kwamba ndani mwe kuna maslaha tu. Hata kama au wengine leo wamekuwa hawachukui majukumu yao, lakini hekima ziko nyingi sana. Inshallah siku tutapata fursa tutazungumza kwa urefu Kwa ajili ya hikma ya mirathi inshallah. Naam.
Naam, nadhani hayo ndio maswali yote yaliyokuwekwa hapo mezani. Sidhani kama kuna ambalo sijagusia. Kama kuna lolote ambalo litakuwa limenipita basi nikumbushe, na kama hakuna basi nikupe shekhe fursa ya kutoa neno la mwisho ili tuweze kukamilisha kipindi chetu.
Naam, mimi nadhani neno la mwisho tumeshalizungumza ni tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala haya ambayo tumezungumza iwe ni moja miongoni mwa silaha ambazo zitakuja kutusafisha, kutuweka vizuri kidini, na kwanza sisi ambao tunaozungumza na wale ambao wanaotusikiliza, na zile ikhtilafu ndogo ndogo ambazo zinazopatikana katika mambo ya fatawa mbalimbali, kazungumza huyu hivi, huyu kazungumza hivi, au ni mambo ambayo wana wachuoni wenyewe wanaweza kukaa na kurekebishana, ikiwa kwamba mtu atakuwa amefahamu kinyume na jinsi mambo yalivyo, kama jinsi nilivyotanguliza mwanzo kuzungumza, na isiyo watu kutupiana kauli kwenye mitandao na kadhalika. Ili sio jambo nzuri na sio heshima ya dini yetu hii ya Uislamu. Dini hii imekuja kwenye kutengeneza maslahi ya watu na kuziwia mafsada au kuziwia mambo ambayo yanayoweza kuja kuharibu umma. Kwa hiyo tuwe ni watu ambao tunazungumza mambo kwa ajili ya kutengeneza umma na sio kwa ajili ya kutafuta labda ni huyu mimi nipate watu nyuma yangu, watu wafanye hivi. Hapana, hilo ndio jambo ambalo leo limetuharibu sisi walimu wenye kuzungumza na wale wenye kutusikiliza. Yaani mtu anakuwa anamili, nikimsikia shehe fulani anazungumza lazima mimi nitatii. Shehe fulani yeye ni maasum, yeye sio maasum. Anaweza pia kukosea, anaweza pia kuwa amenukulu kauli vibaya, au anafahamu lakini anafanya tashdidi katika mambo yako, mambo ambayo yanaomba pia hekima katika kuweka sawa sawa. Allah tunamuomba atupe ikhlas katika matendo yetu, atusafishe yale ambayo tunayafanya katika matendo na maneno, ayaweke sawa sawa, na ajalie yote ambayo tunayafanya yawe ni kumuiga Rasulillah na wale wema waliotangulia. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.